Panga ta, ndategemea Mungu na maombi yenu. Na mwana mile bubi. Samusa kukendele mwele msa. Kwatila kumwindiso tanya sengeo. Kwa sababu ukishika panga ni yango yako utakata. Endelea erocha na maota bisho nenye khane mmanye ekura kula chunga. Balanga ikanga bari kila bahati bisye. Na sisi hatuogopi mtu yoyote. Hata waziri kakecha kasa bekura, waziri hata nyakanda kole chwele, abola konie kaandika. Na makabali kechile kusa babusa ya 2020 ya tarehe 27 pia tujue. Bakecha bali bakubola bali kupe kura, homupe kura nende uamuzi yenyu mabeni. Mara mupile kura kumulembe, mupo mundu wa ila lisafu, mara mundu kugenda ne Mheshimiwa Majimbo bakole kazi na mwezina. Mwenye ngene ne Mheshimiwa Majimbo. Kukabe chibasari. Basi mimi sitaogopa. Mkisema mimi niko tayari tarehe 27 isomalisi kubaloti, mkakola sisa sana ta chaupe kura yaye zekabire. Mkaba wale wasi wasi ta. Bahapa bali bapa lakini kulaza bai bana mwezina. Kumwiniriza kukulishe kwa kweli. Na baba na buhuru kwezi balaza bapa nale kimirundu. Mara baba ula na mwezina. Omukoloni kaba ne kumurundu mara bampaula. Huyu wa mpini mimi nitamalizana na yeye. Mungu awabariki. Natoa sadaka yangu kidogo. Ndomende na bakala balindire kungira. Munde mmasaba bandu befeko. Muniombee Mungu nipite polepole wasione nikipita. Sawa sawa. Asante, asante mheshimiwa. Rembele Joseph chisingi chele mchitaru.
Haya. Musale Eric kala. Lakini basale, siasa sio kanisa. Wezi wipanga ta. Umuntu yeche na khunani wezi witetea wakholanga nomanye. Okhekhala socha bakhole sisa bali bakhubeche sisa tawe. Siasa ni kunyang'anyana. Nabasila basale. Lakini bandu be Kabuchai nendomile kimili kyakame muluchi kicheyeyo. Efwe nokhupananga sebukese chikalamu. Khwenya bana basome, khwenya bamayi banyole kimikanda, khwenya basakhulu bakhole mikanda kyabwe bache ebweni, lakini kimimi muno mbamo. Mwami Eric baeleza khupanga bali tali khupane busa yeyo. Mala bakhupa wesi ndi witecha basile basale. Okheba sana oyisya soli ombele tawe oyo ikasa. Mala bakhwesisa. Basale Eric akhaloma sayi khuli hali ya kufanya kazi, watu wapendane, watu waende kwa mikanda. Saa hii mvua inanyesha, barabara ikiisha tutajenga barabara, tutafanya maji. Siasa hii ingine itakuja baadaye. Saa hii tu ni mambo ya maneno. Hapa tu Kabuchai peke yake, na Kabuchai ni kidogo kwa hii Bungoma yetu. Esoma titi ago mandi asani mwa meja karibu. Abe nalo bila kazi wezi njolileko. Basale kama kabile kama kali sene mwero kali kane kali menu binyenya kaja kumaliza kola. Mheshimiwa Meja, asante.
Haya, haya. Bwana Yesu asifiwe. Pole, nimekuja vile Mheshimiwa Nangulu anasema matanga ni mengi, na nimekuja kupiga pole kwa familia hii. Huyu mzee amelala hapo, alikuwa rafiki yangu na alikuwa ananipigia kura. Leo msahuru huyo msahuru sana. Kwa hivyo wativisye endala ino khwamusikha chikura 12 musirisya muno mwongene munamwela khusikha chikura chirano, alafu ichindi kurisiru chine elwandanyi noona kamasika kakhilile noona khwicha mukhaloma muli Waluke kelukhe namwe Nangulu belukhe, hapana, khubela khwenya buli umundu khumwolele amanye ali omubunge wefwe kechile nalilile nenafu. Tumesema pole kwa familia, tumesema mjipee imani kwa Mwenyezi Mungu. Efwe Sirisia khupambananga Na hatutaki siasa ya Kabuchai ikuje hapa ati oh, wanalilia hapa ati wametoroka sijui ati nendira bahupa. Alilie kwao huko, lilie kwao. Hatutaki kuambukizwa ugonjwa hiyo. Sisi tulitosheka na yetu, na mpaka yetu ni barabara ile iko hapo juu, e barabara ijana Kitumbu iyo kumupaka angake hao. Kwa hivyo nolila olila khwama khumpaka okho nikalike Kabuchai ochokhokho chorororo. Hatuhitaji services ya Kabuchai. Hii ni Sirisia na tunajua shida zetu na imetutosha. Sasa kwa vile mmetulia, iko wizi ya kahawa, wizi ya kahawa. Serikali ya Kenya inapoteza revenue pesa mingi sana kwa kuuza. Watu wanaiba kahawa na wanauza Uganda, na hatulaumu mwananchi mkulima wa kahawa. Tunataka kulaumu serikali kuanzia kwa DCI. Hii wizi inaendelea, watu ya CID Sirisia wanajua. Unakuta hata wakikuta mwananchi anapeleka kahawa kwa factory kwa njia, wanamnyang'anya kahawa, na wakimnyang'anya kahawa hawapeleki kwa society. Hawa ndio wanauza kahawa tena Uganda. So naambia serikali kuanzia kwa rais kwamba revenue, president wetu anang'ang'ana kubuild economy ya nchi, revenue ichukuliwe sawa sawa. But hapa Bungoma, Bungoma West kuna shida kubwa ambaye kahawa tani zaidi ya 1,000 inaishia Uganda. Sasa sisi tutajenga revenue yetu namna gani ya nchi yetu? Nataka watume CID kutoka Nairobi wakuje hapa, and corruption kutoka Nairobi wakuje hapa, ili wazuie revenue hii kuenda nchi jirani, because sisi Kenya tunahitaji. Na naonya maafisa wa polisi haswa CID, wale wanahusika na hii vitendo, tunataka waondolewe hapa mara moja, kwa vile hatuwezi endelea namna hiyo. Hiyo ndio kitu mimi naweza sema kwa siku ya leo. Tunataka tusaidie Rais Ruto bila anang'ang'ana kujenga economy ya nchi, hata sisi wananchi tumsaidie. Na wananchi wa Kenya hapa kwetu wanamsaidia kupitia ukulima ya kahawa. Hiyo ndio ina export, tuna export kuleta foreign currency kwa nchi yetu. Stima inakuja hapa Sangeteti hii iko in another one week or so. Tunataka kila mwananchi awe ameconnect stima. Nataka mfanye mambo ya wiring katika manyumba zenu. Nataka mupate stima nyinyi pia mjisikie huru kama wengine. Tunajenga hii shule yenyu, hii shule yetu ya Sangeteti Primary. Nataka pia iwe na sura ya kisasa. Pesa inakuja, tumeweka kwa orodha Sangeteti, na hii ingine hapa Wanjoya. Nyinyi watu mulitoa hapa kura mkapeleka huko, wengine wanashika upande ile. Rudisha kura zenyu, kuna usaidizi mnapata huko. Hata kama ni bursary, sisi tunapeana pesa mingi kuliko hawa. Wale wako wanapeana shilingi 2,000. 2,000 ni bursary gani kidogo namna hiyo, na alafu mnapeleka huko, na hapa minimum ni 7,000. How can you compare 7,000 na 2,000? Ama how can you compare 10,000 na 2,000? Nyinyi Yeah, amukeni, kumepambazuka, kucheni. Wale walipeleka huko, rudi nyumbani. Ama sijui wakati ule mliona niko huko, wakati nilifanyiwa hiyo maneno mkaona mheshimiwa amefungwa, aje tupeleke kura huko. Rudisha. Rudisha kura. Mimi si ndio huyu? Wa mama si mliomba? Mama ndio anaombanga, si mliomba mama? Si Waluke ndio huyu? Si anaongea na nyinyi? Si amekuja matanga ya huyu mzee? Si mimi ndio huyu? Alafu nimerudi. Na nitakaa mimi miaka 131. I want to see everything ile inafanyika katika Sirisia hii. Hey, in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Mimi nitakaa hiyo miaka. So okoka wala hawajaokoka, mjue Mungu, kanisa ndio hii na mengine. Basi makanisa mingi iko hapa. Iko Quakers, iko Salvation Army, iko Catholic, iko yote. Okoka. Tuwe kwa serikali ya William Ruto. Vitu mingi sana. Rais anakuja hapa Bungoma in another, kesho tunakutana kupanga vile anakuja hapa Bungoma. Na tunataka akuje Sirisia. Ikisema rais anakuja, mnajitokeza kwa wingi ili tumkaribishe. Tunataka upgrading ya hii barabara ya Chwele Sirisia Ruahaha. Ni kadogo tena imepigwa sana na matrela. Tunataka amalize hii ya Mayanja Misunu Sirisia. Tunataka saa hii tumeweka pesa kulima hii yenyu hii mpaka hapo kwa Amusala kulia kumuhuyu kwa hii njia ya kuenda huko na kitu. Tunataka Sirisia badilike. Miaka mingi tulikuwa tumekaa nyuma. Tunataka tuirudishe katika hali yake. Tumeleta gavana mpya katika Bungoma hii, brand new. Hana makosa yoyote mahali. Mnamjua? Anaitwa Mwabire lingira hali. Team. Basi mwabire hali. Kwenye timu huwa gavana wa Bungoma, Bungoma County. E county ne enye mundu hulilewe chinga na kani chindai. Sarumu anata ngano niye kubonanga ne hatima ne hatima ne. Nesa senenye kura yesi sababu mtu alama mimi ni mtoto. Hapana. Kama unajua ni mtoto, kwa nini unaomba kura? Na ni kura kubwa ya kaunti, kwa nini? Ukisema ati wewe ni masikini, wewe umenunua ndege, unaenda na ndege yako uwe masikini kweli? Masikini ananunua ndege? Huwezi nunua ndege masikini. Ndege ni ya watu matajiri. Lakini tunataka mtu ambaye anaweza kupush Bungoma County to another level kimaendeleo. Mtu ila ako na connection na nje ya nchi. Mimi nikachukua kiti hii, lakini nikaona huyu timu ako atakimbiza kuliko mimi haraka haraka. Na ndio tukasema Tim Wanyonyi. Kwa hivyo watu wa hapa tupee kaunti ya Bungoma mahali popote, wale mko hapa ya Kabuchai, ya Kanduyi, ya wapi, tu support Tim Wanyonyi. Tim Wanyonyi. Hii kaunti itabadilika. Subira mwambulile bulayi. Umwana yuna ne lirima. Asiri umwana omutiti nomwene nende haipa oba ne lirima likali nosili omutiti. Ate ese mwabonanga enyuma ene esili kijana. Bene sorisa senja narisona nawe noungosela chitaka ndala abe khupile khale abe yasi khale. I used to be like that. Lakini lero nakoma natoseka naye nakhuli. Lakini khano khasili. That's why nowabona safari yomu campaign nabukula kumurundu napa youth wasiye. Pa youth wasiye nekera. Bandu bechule sanga mwichule muri. Nekhero wasiye. Khubela lirima. Aya balukundi wachile khubanja aliombekha sikuli alienya chisendi. Nekhamupaka makofi byaba khutibi. Pa hawa ile yo kabalo bali. Khamwaka makofi sikila khasine lirima. Lakini lya maana mala mumbulile bulayi. Ubwami bwe county bucha round bulinga merry go round.
Sayi buli Kimilili kimiaka 10. Nebwama Kimilili onyoyile wasaba ali Tim Wanyonyi bucha Kanduyi. Nebwama Kanduyi abefwe khwerekekhe. Basakhulu besibala sino mukhoya mubolele bandu bamanye ne balose bamaye. Bucha ne buyukha. Nebwama Kanduyi aila buche Elgon, Mount Elgon namwe buche Tongaren. Omundu akherusye namwe ese nerusisye ne mumba. Kasirisya. Namna hiyo. Lakini sikhubola khuli ekware ye county bali ili Kimilili, hapana. Ali ekware ya gavana ili Kimilili, hapana. Mala nenya mukesye likhuwa elyene. Munganakani chenywe. Lazima burotate. Basi papa ne mumbungile sawa. Hata bayele bosi muloma muli sawa. Bamayilo muli sawa. Basi burotete ne burotete. Kimilili bwanyolile kimiaka 10. Sikila akhawe bubwami bakabanga, oh Namutala, oh Tendeti, oh Namachanja, oh Kukubo, bakabanga. Bakaba sebwekhala busa abundu alala tawe. Nikhwaba ne bachifu namna hiyo. Nono lazima bubwami buno burotete. Mala musapota mulino khucha Kanduyi. Sinenya naloma kamakali ta, kamasika kakhilile. Khenje mumbele. Mukhaloma muli Waluke okala sindu khundukhu syawelekho tawe. Silikho endukhu ino sesitambangakho ta, mwapandika ekasi.